Sana bali henyi. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Everest Ernest, ni promoter wa ngumi nchini Tanzania, au ukipenda promoter Mopao. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutaarifu umma kwamba pambano letu lilikuwa lifanyike tarehe 19 mwezi wa 3. Sasa tumelisogeza mpaka tarehe 9 ambayo ni kesho kutwa, itakuwa siku ya Ijumaa hapa hapa Ubungo Plaza. Sababu kubwa ya kusogeza hili pambano kuwa tarehe 9 ni msiba mzito ambao umejitokeza kwenye taifa letu la Tanzania. Tuliondokewa na jenerali wetu JPM, msiba ambao kimsingi ni pigo kubwa, na nitoe tu nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba mzito, na nitoe pole pia kwa rais mpya mama yetu Mama Samia Suluhu na serikali nzima kwa ujumla. Na vile vile nitumie fursa hii kumpongeza mama yetu kwa kuweka historia Tanzania ya kwanza, kuwa makamu wa rais wa kwanza Tanzania mwanamama, na vile vile kuwa rais wa kwanza mwanamama nchini Tanzania. Nadhani hata wakija 200 mbele, lakini yeye ndo atakuwa ameweka historia. Tulipata changamoto kidogo kwa sababu unajua inapotokea swala kama hili zito mambo yote yanasimama, lakini tumepambana nayo mpaka leo hii. Tunamshukuru Mungu na pambano hili tayari lipo. Na changamoto kubwa tulipata ni kwamba tulikuwa tumeandaa kila kitu. Tarehe 17 ndio ilikuwa siku ambayo wageni wetu wote walikuwa wameingia nchini, kwa maana ya mabondia wote. Aliyekuwa mwisho kuingia nchini ni Tshibangu Kayembe. Anaingia tu mchana majira 7 pale airport. Jioni yake tunapata ripoti kwamba taifa limegubikwa na msiba mzito. Na siku ya pili yake ilikuwa ni siku ya weigh in tarehe 18, 19 ndio ilikuwa siku ya pambano. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeipata, lakini tulifanya maamuzi magumu. Naishukuru pia timu yangu kwa ushauri mzuri na kunifariji kwa sababu tulichanganyikiwa kifupi, lakini tukaamua kuahirisha pambano kujiunga na Watanzania wote kwa ajili ya maombolezo, na leo tunatarajia tufanye pambano kesho kutwa siku ya Ijumaa. Main card itakuwa ni Hanok Phil kutoka Malawi, na vile vile tutakuwa na Jonas Segu kutoka Tanzania. Pambano litakuwa ni raundi 12. Mkanda ni WBF Interim Africa Lightweight. Na mengine ambayo yatakuwepo ni Tshibangu Kayembe atapigana pia na TWAHA Kiduku ambaye kimsingi yeye ni mkazi wa Morogoro, na muda si mfupi nimezungumza naye, amepata changamoto ya usafiri, gari yake imeharibika pale Chalinze kwa mujibu wa maelezo yake yeye. Kwa hiyo atachelewa kufika, lakini kesho tutakuwa naye kwenye weigh in. Hawa pambano lao itakuwa ni raundi 8 ambayo itakuwa ni nani zaidi, kwa sababu tunataka tuone Tshibangu si mgeni hapa kwenu Tanzania, ashakuja mwaka jana kufanya pambano na Mwakinyo. Pambano lilikuwa raundi 10 pale Mlimani City, na kimsingi wa Tanzania alituachia maswali na maswali mengi kwa maana pambano lilikwisha, lakini upande mmoja na baadhi ya washabiki pia nadhani niliwasikia sikia kwamba hawakuridhika na ushindi ule. Kwa hiyo Kiduku pia kila siku ana ndoto ya kupigana na Mwakinyo. Sasa tumeona kwamba tumletee mpinzani wa Mwakinyo ambaye alipigana naye mwaka jana. Pambano lilikuwa gumu, japo ushindi ulibaki nchini. Tuone Kiduku atashinda vipi pambano lake kwa Tshibangu Kayembe. Ushindi atakaopata tutampa vigezo sasa yeye kuendelea kumtaka Mwakinyo. Ndio maana sababu hii ya kuweka pambano la Tshibangu Kayembe na TWAHA Kiduku. Bondia wote tulifanya maamuzi magumu wabaki hapa. Tshibangu Kayembe amebaki hapa muda wote tangia tarehe 17 alipoingia nchini. Vile vile Hanok Phil aliingia tarehe 16 nchini, na yeye pia tulifanya maamuzi ya kumbakisha hapa. Gharama zote, kula yao, kulala yao ni sisi Mopao Entertainment tukishirikiana na mdhamini wetu mkubwa Azam Media. Nitoe fursa hii pia kuwashukuru Azam Media kwa kuweza kuwa nasi bega kwa bega kwa changamoto yote ambayo imejitokeza mpaka leo tunazungumza, kila kitu kimeshakaa sawa na hatimaye tunaelekea kufanya pambano letu kama ambavyo tumetarajia lifanyike. Nitoe pia shukrani kwa wadhamini wangu. Tuna mwanadada hapa kutoka K4S Security anaitwa Madam Kemi. Vile vile tuna Papaji, hawa wanahusika na kuprint ticket, kuprint t-shirt na kadhalika. Vile vile tuna mwakilishi wa WBF, yeye ndio mwakilishi wetu. Kama tunavyojua kila mkanda una mwakilishi wake nchi husika. Kwa hiyo hapa tulikuwa na Yasin Abdalla Ustaz, nadhani wengi mnamfahamu. Lakini baada ya kutotoka basi mikoba yote yamekabidhi kwa Bwana Chata Michael. Yeye ndio atakuwa mwakilishi wa WBF Tanzania. Kwa kila mkanda ambao utachezwa wa WBF, mwakilishi atakuwa ni Chata Michael. Well, Tuna mapambano mengine ambayo yatakuwa mapambano manane. Main card itakuwa Hanok Phil na Jonas Segu, lakini kuna mapambano mengine ambayo yatafuata kabla ya main card. Pia kuna mabadiliko kama mnakumbuka, tuliweka bondia kutoka Tanga Said Mundi, ilikuwa apigane na Mganda, lakini baada ya changamoto hii kutokea ya msiba tuliopata wa kitaifa, Mganda yeye ni mtumishi wa serikali, kwa hiyo ruhusa ambayo aliipata ni kuja tu kwa kipindi kile. Kwa hiyo hivi ameondoka, lakini hakupata tena nafasi au ruhusa ya kuja tena Tanzania kwa ajili ya pambano ile. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko. Opponent wa Said Mundi atatokea kambi ya Mzee Uyaga pale Mlandizi, na bondia ambaye tumempata kwenye kambi ya Mzee Uyaga ni Albano Clement. Simama ukuone. Huyu ni Albano Clement, ni bondia kutoka Mlandizi, atapambana na Said Mundi kutoka Tanga ambaye yuko njiani kuja kwa ajili ya kesho kufanya vipimo kwa ajili ya pambano. Vile vile tumefanya mabadiliko. Hassan Ndonga ilikuwa apigane na Idi Hamza kutoka Bagamoyo, lakini katika kujiandaa maandalizi yake alipata injury akiwa mazoezini. Nadhani alijiandaa kummaliza Ndonga, sasa kilichotokea ni kwamba amepata injury akiwa mazoezini. Lakini tumepata tena opponent mwingine kwenye kambi ile ile, jimu ile ile, anakwenda kwa jina la Omari Baraka Omari, naye pia yuko njiani kutoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kesho kufanya uzito. Kwa hiyo Ndonga, simama Watanzania wakuone. Ni bondia chipukizi ambaye anakuja kwa kasi mno. Kwa sisi ambao tuko kwenye boxing ni kipaji ambacho tunakitarajia kifike mbali zaidi. Tutawapata kina Mwakinyo wengi kupitia Ndonga. Kwa hiyo Ndonga itakiwa apigane na Idi Hamza, lakini mabadiliko tunayofanya atapigana na Bakari Omari Bakari. Vile vile tutakuwa na buti ya kike kwenye pambano letu hili. Buti ya kike tutakuwa na Najma Isike. Najma Isike yeye kimsingi ni boxer wa siku nyingi, ila alianzia amateur. Amateur huko amefanya vurugu zake za kutisha kweli kweli, amewapiga watu huko wasio na idadi. Sasa ameona ngoja mimi sasa nije professional boxing, kwa maana ngumi za kulipwa, ili aweze kuonyesha ubabe wake ambao alikuwa ameendelea nao huko amateur. Yeye atapambana na bondia Halima Bandola. Halima Bandola ni bondia ambaye yeye yuko professional. Kwa hiyo watapigana raundi 4 siku ya tarehe 9 mwezi wa 4, kesho kutwa Ijumaa. Pambano ambalo tunatarajia litakuwa pambano la kukata na shoka, kwa sababu sisi Mopao Entertainment tuna historia ya kuweka opponent ambao tunataka ushindi, yani ushindani. Ushindani. Kama mnakumbuka mwaka jana tulifanya pambano pale PTA, tuliweka main card Ibrahim Class na Simon Ngoma kutoka Zambia. Nadhani Watanzania wote ambao wanafuatilia boxing waliona pambano ambalo lilikuwa halitabiriki kwamba nani atakuwa mshindi. Na vile vile tunaweka hii pambano pia kuanzia buti ya kwanza mpaka ya mwisho itakuwa ni ya moto. Ukumbi ni Ubungo Plaza, hatutarajii mtu kusimama, lakini naamini wakati mapambano yanaendelea watu hawatakaa kwenye viti vyao. Nichukue tu fursa hii washabiki wa ngumi, wapenda michezo, tukutane tarehe 9 hapo Ubungo Plaza. Kesho tuna zoezi la kupima uzito. Tiketi ziko tayari hivi ninavyozungumza na nyinyi. Tiketi itakuwa mzunguko kwa 20,000 na VIP itakuwa ni 50,000. Vituo ambavyo sasa hivi viko tayari kupokea wateja wetu kwa ajili ya kuuza tiketi, Oilcom Kagera. Ukifika pale Oilcom Kagera, ulizia Abdalla Car Service, utapata tiketi yako ya 20,000 au 50,000 vile ambavyo unapenda. Na VIP ya Ubungo Plaza itakuwa ni VIP ya ukweli, sio ile VIP unalipa VIP mtu wa kawaida anapata nafasi ya kupenya, hapana. Entrance ya VIP itakuwa ni ya peke yake na entrance ya ordinary itakuwa ni ya peke yake. Kwa hiyo ukiingia VIP ni VIP kweli, sio zile VIP ambazo mtu analipa 20,000 lakini anafanya ujanja ili aweze kuingia kwenye VIP. Vile vile kuanzia leo hii tiketi zitapatikana hapa Ubungo Plaza upande huu wa ukumbi. Kwa hiyo kesho pia itakuwa hapa pia kuanzia leo mpaka kesho, kesho kutwa tiketi pia zitapatikana hapa Ubungo Plaza. Vile vile tunatoa service, delivery service kwa wale ambao wanahitaji tuwapelekee tiketi walipo, lakini isizidi kilomita 20. Lakini vigezo vyake pia kilomita 20 hizo kuanzia watu 10 tuko tayari kukuletea tiketi pale ulipo kwa namba ifuatayo 0789 126818, 0789 126818. Tupigie tuambie uko wapi. Kama mmefika vigezo vya watu 10 tunaletea tiketi pale pale mlipo. Vile vile msikose kutufuatilia kwenye Instagram yetu mopao_entertainment, Maoni, ushauri, support yoyote ile, tukutane kwenye ukurasa ule kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kupeana idea mbalimbali na kusupport kampuni yetu. Kama mnavyofahamu sisi mapromota ni madaraja ya vijana wetu hawa kupita. Sasa daraja bila kuwa na engineer imara, daraja halitakuwa imara. Kwa hiyo vijana wetu watashindwa kupita. Sasa bondia wanategemea promoter kufanya maandalizi ya boxing, waweze kufanya michezo yao na vile vile watimize ndoto zao na vile vile wapate ajira, maana hii ni ajira kama ajira nyingine. Na sisi promoter tunaangalia makampuni yatusaidie. Tunawashukuru Azam, wameanza vizuri na wanaendelea vizuri na wasituchoke, sababu changamoto ni nyingi za hapa na pale, lakini naamini kwa sababu wana nia, changamoto hazita warudisha nyuma. Baada ya kusema hayo, naomba nimpishe mwakilishi wa WBF, naye kama atakuwa na machache ya kueleza taratibu za mkanda, sheria zake na kadhalika. Chata Michael,